Over 500 contractors with the Kenya Power Company across the country are demanding for 400 million Kenya shillings payment for services they have rendered. The labor and transport contractors who converged in Eldoret said the delay in payment has affected their businesses and attempts to seek audience with the company has been futile, despite ensuring that the wire lines are operational. Andrew Mong'are, the assistant chairperson of the North Rift Powerline Contractors, dismissed claims that they had been paid over 159 million shillings by the company illegally. Let's take a look at what he said earlier on in the day.
Tunatumia pesa we don't get money from Kenya Power. Kenya Power only insures with materials. All labor and transport, it is our money, not KPLC money, not public money.
Sisi kama contractors tumefanya kazi na kampuni ya Kenya Power kwa muda mrefu sana, na hivi karibuni sisi tunatoka upande wa North Rift ambapo North Rift imerankiwa kama region ambayo ilikuwa top katika connectivity katika Kenya mzima. Jambo hilo lilitokezea sababu ya sisi contractors tulifanya kazi ya hali ya juu sana, na hiyo wakati ilifanyika wakati ambapo tulipewa contract na tukaweza kufanya kazi sisi zote na wengine ambao wako pamoja nasi. Kwa hivyo kazi ambayo tumefanya ni kazi ambayo hatukuiba, tulikuwa pre-qualified, tukapewa file na Kenya Power, tukaenda kule mtaani, tukajenga laini, laini hizo zote zikapokewa na Kenya Power, shutdown na licensing yote ilifanyika na Kenya Power, wakapokea laini, wakainspect laini, tukafanya invoicing. Inapofika wakati ambayo tunapaswa kulipwa, Kenya Power wanarudi nyuma, wanasema hapana, hatujawatambua, hatuwajui.
Sasa kuna zile materials ziko bending, zinaibwa, kuna zile mashimo tulichimba, ng'ombe za wenyewe, watoto wa wenyewe wanaingia ndani wanaumia. Sasa tungeomba kampuni ituruhusu tumalize hizo kazi na tulipwe, sababu tusipolipwa sisi kama wamama tunawachanga watoto yetu, tunaenda site, hata unafika nyumbani usiku, baadaye mtu anasema hakulipi na umefanya na kazi na pesa zako.